Moja kati ya kolabo kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa sana sana kwa Tanzania na Kenya ni kolabo kati ya Diamondplatnumz na Bien. Of course, sio kolabo ambayo tulikuwa tuna taarifa kwamba inakuja, lakini ni moja kati ya kolabo ambayo tulikuwa tuna wish kwamba siku moja tumsikie Diamondplatnumz kwenye ngoma moja na Bien, kutokana na namna ambavyo tunawaaminia wote, kila mtu na upande wake. So ni kama walikuwa wanatuchora tu kwamba you know what, anything can happen at any time. Nakumbuka last time nimepiga story na Bien, alisema kwamba mimi na kolabo nyingi sana mazee, zikitoka hapa ni noma. Aliwataja kina Harmonize, Alikiba, hakunitajia Diamond. Lakini siku ya jana Diamond aliachia kolabo yake na Bien ambayo kiukweli ni ngoma kali. Mimi kama mimi nilimisi uimbaji ule wa Diamondplatnumz. Sasa Diamond aliona si tabu kama yeye akitupatia hiyo ngoma akiwa na Bien. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi bintu Jerry. And of course niko na Silent Ocean hapa. Lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Jizo Sound. Nikukumbushe tu kwamba Silent Ocean wao wanatoa bidhaa zao kutoka sehemu tano duniani. Wanatoa Dubai, wanatoa China, wanatoa Uturuki, wanatoa India pamoja na Marekani. So una kitu chochote ambacho una mzigo wote ambao unataka kuagiza wewe mfanya biashara kutoka sehemu hizo tano, basi una nafasi nzuri sana ya kuagiza na Silent Ocean. Lakini pia nikutoe wasiwasi kwa upande wa sound. Niko na Jizo Sound na wao wanahakikisha kwamba kila Mtanzania ana enjoy sound nzuri kutoka kwa Mwafrika mwenzetu Francis Majizo. So niko na Jizo Sound hapa katika kuhakikisha tunaenda sawa mimi na wewe. Sasa niko nakwambia kuhusiana na ngoma ya Katam. Katam ni ngoma ya Diamondplatnumz na Bien ambayo imetoka saa 6, tuseme leo saa 6 usiku. Na hii ni ngoma ambayo ukisikiliza huko ndani wanasifia uzuri wa mrembo wa Kiafrika. Sawa eh? Wanasifia uzuri wa mrembo ambaye asili yake ni Mwafrika. Katam kwa Kiingereza sweet, yeah? Sweet. Hii ni ngoma ya mapenzi ambayo imewakutanisha wasanii wawili kutoka Afrika ya Mashariki, ambapo ni Diamondplatnumz mwenye ngoma akiwa amemshirikisha Bien kutoka pale nchini Kenya. Diamondplatnumz ni wa kwetu Tanzania akiwa amemshirikisha Bien kutoka pale nchini Kenya. Kwa pamoja wametuletea content kali kabisa ambayo wameipa jina la Katam. Katam ni ngoma ambayo imeproduciwa na the one and only Beast in Tanzania, the one and only zombie we have in music industry in Tanzania. S2Kizzy, baby. Zombie. When I say zombie, you say S2Kizzy. Zombie? Oh yeah. S2Kizzy ndo ameproduce hii ngoma actually. Na kama unavyojua S2Kizzy ndo mbaya wa hizi kazi. So yeye ndo amehusika kwenye kuproduce hii ngoma, na ni ngoma ambayo inamzungumzia mwanamke fulani maalum ambaye amemwacha mwanaume wake bila kauli yoyote, amemwacha speechless, you understand? Namna ambavyo alivyo mzuri, mizuka yake, shepu yake, roots tunasema mizizi yake, asili yake, right? Lakini pia kila kitu yeye ni mzuri, yani ukisikia namna ambavyo anapewa huko sifa, it's crazy. Zimehusishwa nchi huko ndani kwamba kabebi kangu katamtam kashunushunu bwana. Anasema mzuri, mzuri kweli kweli, anakwambia umeumbika bana. Huko ndani ukisikia anavoimba unajua kabisa ni mwanaume ambaye anamsifia mwanamke wake, na ni ngoma ambayo ina uwezo wa kuishi muda mrefu sana kwa sababu mapenzi. Hata wasiojua mapenzi inafika kipindi wana experience mapenzi, wanafurahia mapenzi and wanabaki kusikiza ngoma za mapenzi. Ngoma za mapenzi ni ngoma ambazo zinaishi sana kutokana na Mapenzi ni continuous thing. Unajua yanaendelea day after day. And what I love the most about this song ni maadhi ya ngoma yenyewe. Ngoma fulani kama za asili, ngoma za zamani zile. Kama umeisikiliza Salome ya Diamondplatnumz, ile ambayo alisample ya Saida Karoli, basi utakuwa unapata kitu kupitia hii ngoma ambayo tunaizungumzia hapa, Katamu. Ni ngoma ambayo ina maadhi ya kizamani, lakini pia kwenye verse ya Bien anasema kwa uzuri wako ilibidi niwaite washenga, I mean niwaite wahenga turudie mashairi ya zamani. So you can guess the vibe, yeah? Ni moja kati ya ngoma ambayo to be honest mi wakati naisikia, nimeisikiliza sana asubuhi. Nilisema kwamba this is what I miss the most from Diamondplatnumz. Kumsikia akiimba, achana na hizi ngoma zake za vibe ambazo Diamond mwenyewe anakiri kwamba anaimba miziki ya aina yote. So ukiachana na mavibe haya, sijui Babu ametoa ngoma inaitwa Babu. Sijui Babu, oya Babu, you understand? Ametoa ngoma kama hiyo, na ngoma zingine zingine za kuchezeka kama kuna na nyingine na nyingine na nyingine. Mimi navutiwa sana na Diamond akiimba kwa namna hii. Mimi personally navutiwa na yeye akiimba kwa namna hii kwa sababu I just miss those melodies na nini. So nilivyoisikia Katamu, I was like, wow, he made me cool, like sijui nikwambiaje, lakini ni moja kati ya ngoma ambazo zinasifiwa sana East Africa kutokana na namna ambavyo kwanza ni collab ambayo hatukuifikiria, lakini pia Diamond ameipromote kwa muda mfupi sana. Sijui strategy zake za biashara zikoje, lakini mi niliona, niangalie ile picha niliposti saa ngapi. Ndo muda ambao nilikuwa nimeona ameposti yeye Diamond kuhusiana na ujio wa ngoma yake. Yaani yeye aliposti picha tu masaa 16 aliyopita. Akaandika Simba XBN Midnight. You understand? Ilikuwa kama saa ngapi? Ilikuwa jana saa 1 hivi. Saa 1 na madakika kadhaa ndo aliposti hiyo ngoma. Kaandika Simba BN Midnight. Kweli saa 6 akaiachia ngoma. Lakini aliachia double release ambapo aliachia ngoma yake ya Babu na hii hapa, which is sijui kwa strategy zake za biashara imekaaje, lakini sionagi kama kuna wasanii wengine wanafanyaga hivi kama ambavyo anafanya yeye, kwamba anaachia double release. Kwa sababu aliachia hiyo Babu and then akaja kuachia, yani ameachia muda mmoja, masaa 11 yaliyopita, yote masaa 11 yaliyopita. So nini utashangaa ni mtu wa namna gani ambaye anaamini sana kwenye namna yake ya uachiaji kazi. Hajalishi anaachia double release, lakini pia kuna mtu mwingine angekuwa anaachia hii ngoma na BN angetuandaa labda mwezi au wiki, you understand, au siku 2 3 4 nyuma. Lakini pia siku za kuachia ngoma Diamond, he don't care. Wengi wanaachia Ijumaa, imekuwa kama kautaratibu ka duniani, Ijumaa ndo siku ya kuachia ngoma, lakini yeye ameziachia Jumapili, tena Jumatatu actually, kwa sababu ni saa 6. Kaachia ngoma Jumatatu na kaachia double release. Simba la Simba Dangote. Una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. This is how I'm doing my things.